Wanafunzi wa darasa la kwanza chini ya mtaala wa umilisi almaarufu CBC wanatarajiwa kujiunga na gredi ya saba. Hii ni baada ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kusema kwamba matokeo ya mtihani wa kutathmini wanafunzi wa gredi ya sita. Hii ni baada ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kusema kwamba matokeo ya mtihani wa kutathmini wanafunzi wa gredi ya sita kuwa tayari ifikiapo tarehe 17 mwezi Januari.
I'm happy to announce that the exercise of marking has now been completed and that schools will be able to access the KPSEA reports through the Kenya National Examinations Council portal from tomorrow, Tuesday, the 17th January 2023.
Machogu aliweka wazi kuwa wanafunzi wote 1,253,577 waliofanya mtihani wa KPSEA watajiunga na gredi ya saba, ila wanafunzi hawa wakisalia kwenye shule za msingi. Ili kuwatofautisha na wanafunzi wa shule za msingi, Waziri Machogu ameelekeza bodi ya usimamizi wa shule kujadili na kupata sare mpya ya wanafunzi wa gredi ya saba.
Although learners join grade 7 in the schools where they were enrolled in grade 6, there is need to distinguish the junior secondary school section. As a result, a decision has been made that parents and boards of management agree on the new uniforms for junior secondary school learners.
Serikali pia imetenga kima cha shilingi bilioni 9.6 ili kufadhili masomo ya gredi ya saba kwenye shule za umma, kila mwanafunzi akipata shilingi 15,000.
Capitation per student in all public secondary schools at the Kenya shillings 22,244, and as I said, for this is for senior secondary, for lower, that is junior secondary, the figure is 15,000.
Waziri Machogu akitoa onyo kwamba hakuna shule ya umma inayopaswa kutoza ada yoyote kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya saba.
That there will be no school fees payable in any of our public schools, because you know that this is the constitutional requirement that the basic education, primary to secondary, is compulsory and free.
Waziri Machogu pia alidokeza kwamba wanafunzi 1,230,588 waliofanya mtihani wa kitaifa KCPE mwaka 2022 watajiunga na shule za upili nchini kuanzia tarehe 6 mwezi Februari mwaka 2023.
The ministry has placed all eligible candidates appropriately in secondary schools in keeping with the 100% transition policy. And my